Yeah, it's that Z, Su, Bo, no, Shima, flow. Yeah. It's that Z.
Bana, huyu ndugu yetu hatumuelewi sasa hivi, kila kitu ni kukopi na kupesti. Mwanzoni alianza kwa Baghdad, akakopi ile nitakupigia. Ya pili juzi juzi hapa kuna hii nyimbo yake mpya na Roma, kakopi kwa kina Zaidi na Pizza MC. Ya tatu ni hii mpya ambayo inaitwa Kibamia, kakopi kwa ndugu yake wa damu kabisa, kakopi kila kitu, kakopi mpaka maneno baadhi na melody.
Wimbo gani?
Kibamia. Kuna dogo fulani underground ni binamu yake, alimpa kazi kumletea bongo. Sasa alipompa kazi kumletea bongo akaona hapa hapa amepata shavu. Sasa hivi hatumuelewi, ni kitu cha kumwambia tu apambane na hali yake. Yeah.
Kwenye kutoa ubuyu lazima useme inasemekana, lakini
Inasemekana lakini kutoka Morogoro kaka yetu yule yule tu tuliyomzoea Stamina ambao tulimfahamu kizamani, alitamba na ngoma ngoma nyingi, lakini sasa hivi hatumuelewi, lakini kitu anachotufanyia.
Nimpe t-shirt nisimpe? Nimpe nisimpe? Nimpe nisimpe? Doli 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 Samuela. Doli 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 Samuela. Kuna ubuyu huku? Nimpe nisimpe? Kuna ubuyu mwingine? Kama hamna ubuyu mwingine mimi nampa. Nimpe nisimpe?
Mpe tu bana.
Bana, mimi nampa.
Sikia, unajua nakwambiaje?
Ndio.
Hii ni tooth and tooth, niko booth napiga kibuth 3. Mashake shake fake mimi ni zaidi ya Michael Jam, mkononi na techno mkabaji, hii sio microphone. Mistari chongo, maisha mtihani na wala sijuti kuferi. Wapambe nuks, rafiki bora ni yule shabiki.
Basi inatosha, inatosha, inatosha. Tunashukuru sana. Shilawadu, Shilawadu.
Nawaona.
Ubuyu ambao niko nao ni wa moto. Unahusiana na kesi moja hivi kuhusiana, mnamjua Madee? Mnaijua? Wo wo wo. Ehe, sasa huku na huku, huku na huku, sizungumzii wowowo, namzungumzia ile imba wowowo zaidi. Inasemekana kwamba mwaka mmoja uliopita alitoa wimbo unaitwa nani? Unaitwa nani? Huku na huku, huku na huku. Mwaka huu hapa, wiki iliyopita, Rais wa Manzese naye ameachia wimbo unaitwa nani? Sasa kwa mujibu wa shirika la wambea duniani Shilawadu, wanasema kwamba eti kuna swala zima la feketi hapa limetokea. Feketi lenyewe ambayo limetokea inasemekana, lakini kuna eti Shilawadu, Shilawadu. Nimepiga story na Zaid, nimepiga story na Rais wa Manzese Madee Sheneida. Sitaki kuongea sana. Diomi,
Yeah, mimi nimeisikia na nimejaribu hata mimi kujaji
umeisikia?
Ehe, niambie umepata majibu gani zaidi?
kama 90% ya sisi tulichokifanya.
Du, 90% nyingi.
Ya, kwa mimi ambavyo nimeisikiza, kwa sababu unajua muziki sio mistari tu, ni concept. Kwa hiyo ile concept ambayo tumeifanyaga sisi, si nini kama nani, si nini kama, na wao nadhani wameishiria hivyo. Sasa ukifanya hivyo, hata kama kuna mawazo yanafanana kidogo, huwa inatia huzuni fulani, hata kama kuna vitu vimefanana, lakini sio ufananaji wa hivyo.
Ndio. Ndio.
Nimesikia akili hizo za chini ya maji kwamba mnataka kuwapeleka polisi.
Mimi sijafikiria hivyo kwa sababu pia wimbo ni wa Sijamoka, si ndo ametu Shirikisha.
Ndio.
Na kama mambo ya polisi labda sijamoka mwenyewe, mimi sijapata taarifa hiyo.
Ila beat halijafanana eh?
Kila yani kilichofanana ni concept ya mistari tu. Sisi tumepiga kwenye trap, wao wamepiga kwenye midundo fulani ya kuchezeka chezeka hivi.
Ila kwa 90% ni mule mule.
Kwa sababu muziki ni concept. Unajua hata mimi nikiimba wimbo unaitwa Mariam na wewe Mariam, inaweza zisifanane kwa sababu tu majina, lakini namna ambavyo wewe unaweza kaimba mwimbo unaitwa Sikujua Mimi Mariam, lakini ile concept ya ndani mlivyoipanga zikifanana, hapo ndio idea zinakuwa zimefanana, na ndio kitu ambacho kimefanyika kwenye hiyo nani, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio kilichotokea hapo, sio kitu kingine. Lakini mimi binafsi sina noma kwa sababu tuna love na washikaji, Mabibi ni brother yangu vile vile, kwa sina noma kabisa.
Ndio.
Ila hapo mnahisi mmeingiliwa maungoni, uongo?
Wanadai tumefanana tu idea. Kwa hiyo walitakiwa tu watuambie bwana washikaji, sisi tumependa concept yenu, tunaifanya kwa namna nyingine.
Ndio.
Ningefurahi zaidi, lakini kama wamechukua idea yetu alafu hawajatoa hiyo heshima, hilo hicho sio kitu kizuri kisanaa, lakini tuna love ya kutosha na hiyo familia yao.
Tusikitike kwanza jamani.
Hala?
Mzee Baba Madee.
Oi.
Mambo vipi ndugu yangu?
Shwari.
Wapi hiyo ndugu yangu?
Niko maeneo ya Kibaha.
Ah, kwa mama na dingi. Sikia mzee baba.
Nakusikia Sudi.
Katika pita pita zangu mitaani huko, nikakutana na washikaji kijiweni kwangu Shilawadu.
Mwambie Magufuli amekataza vijiwe, Mheshimiwa Rais anataka watu wafanye kazi.
Kazi tutachapa.
Sasa mbona bado mnakaa vijiweni?
Madee, hebu tusikitike kwanza kidogo. Kina Zaidi mbona hamjawapa credit ya nani?
Nani?
Ile ngoma ya nani? Sikina Zaidi na wenyewe walikuwa na ngoma inaitwa nani?
Jamaa alikuja, alipokuja tukampa hela, baadaye akapiga nyimbo.
Ndio.
Tukaenda tukazika, tukatembea na gari, tukavaa viatu, baadaye akauza zile nguo, lakini cheni imemtosha.
Eti ni kweli mzee baba mmekopi idea?
Mtoto amezaliwa tayari, anaitwa Juma.
Sasa wao wametoa nani mwaka mmoja uliopita, maskini na video. Mmekuja kuirudia, mjawapa credit hata kuwalipa mtonyo.
Viatu vinanibana lakini ila vinanitosha kidogo nikivaa kwa soksi.
Kwenye ile kuitunga, ina maana ulichukua mistari yao nyimbo yao ile alafu mkagandamizia kabisa hivi nani?
Sudi, umeshaisikiliza ule wimbo?
Ndiyo mzee baba.
Nafikiri unajua kama mimi nimealikwa mule.
Lakini msanii ni wako, umemsajili Manzese Music.
Basi angekuja na nyimbo ambayo sio yake, mimi ningemzuia.
Ndio.
Siku njema Sudi.
Ina maana haukujua, haukuuliza, haukuwahi kusikia ule
Kusikia wimbo wa nani?
Wa kina Zaidi PMC na Sijamoka?
Sasa maswali unaniuliza mimi, mtafute mwanamuziki aliyeimba mwenye ule wimbo. Mwenye ule wimbo anaitwa Gaza ambaye amemshirikisha Madee. Narudia tena, mimi nimealikwa mule.
Sawa, lakini msanii ni wako, wewe ndo meneja. Kwa hiyo ndo limekukuta wewe mzee baba.
Ndio.
Basi mimi hata wanipate.
Kwa nini?
Si jamaa alivaa viatu, mwisho wa siku feni likakatika, mtoto anatembea.
Madee, hii ni mara yako ngapi kukutwa na sakata kama hili?
Skando gani?
Skendo kama hii ya kudandia idea.
Kwenye maisha yangu ya muziki mimi sijawahi kukutana na hizo mambo kwa sababu najua mwenyewe ninachokifanya, naandika vizuri. Huu mwaka wa 17 mimi track zote natoa, sijawahi kuandikiwa, sijawahi kuomba mtu aniandikie, ila akitokea mtu akuniandikia nitamshukuru, lakini naweza kufanya mwenyewe.
Ndio.
So sinaga muda wa kupoteza kufikiria nyimbo ya mtu fulani au ya mtu fulani, sijui niimbe tena, hapana.
Kwa hiyo kupitia skendo hii mahakama ya Wambea inabidi kusamehe kwa sababu ni mara ya kwanza kukutwa nayo na hujaisababisha moja kwa moja.
Jamaa alikuja, taulo lilimtosha na viatu alivaa fresh, lakini kakataa kwenda kwenye lile gari, anasema gari baya.
Acha.
Tusikitike kidogo jamani. Mambo ni hivi.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super, no, Shima.